Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aendelee kutuletea maendeleo katika taifa letu, na kazi yake kubwa tumeiona, matunda ya kazi yake yamekuwa na manufaa kwetu sote. Hivyo tunahitaji kumuunga mkono tu ili kummotisha kubuni mambo zaidi na akitoa maelekezo kwetu ili na sisi huku chini tuweze kutekeleza kikamilifu. La pili, kwa viongozi wenzangu serikalini, lakini pia hata Chama cha Mapinduzi, sisi tutaendelea kutangaza mafanikio na nawasihi tuendelee kutangaza mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya sita. Tutumie kila fursa inayopatikana kwenye mikutano yetu ya hadhara, mikutano ya ndani, makongamano, kwa kutangaza kazi nzuri alizofanya Mheshimiwa Rais, lakini mafanikio yetu pia yatangazwe na kumpongeza wakati mwingine ni mzuri pia rais wetu, ili vile vile apate hamasa ya kuendelea kupanga zaidi. Tutakaposhirikiana serikali na chama, hapa tutakuwa tunaieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mapema sana kabla mwaka 25 tutakapokuja kuwaeleza wananchi. Tatu, kwa watendaji wenzangu wa serikalini, tuzingatie utendaji kazi unaoendana na falsafa ya kazi endelee ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, haki za binadamu, uadilifu, uaminifu na uwajibikaji wenye matokeo chanya. Hili ni muhimu zaidi. Nne, kwa vyombo vya habari, najua wote mko hapa, endeleeni kubuni mikakati endelevu ya kuendelea kutangaza mafanikio ya serikali yenu na kuendelea kumtangaza rais wetu na mafanikio yake kwa maono yake, ili Watanzania waweze kuwa na imani huku wakiendelea kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa taifa letu kikamilifu. Na ya tano ya mwisho, kwa mamlaka zote zinazohusika ziendelee kusimamia vyombo vya habari. Tunaamini hili halina mashaka, waziri imara yupo na anasimamia vizuri, tumpigie makofi. Tuendelee kuzingatia maadili na kujiepusha na uchapishaji wa taarifa na picha zinazochochea uvunjaji wa amani, lakini pia uvunjaji wa maadili, mila, desturi na utamaduni wetu.